Mtazamaji wa Ayoma Media, tunafahamu leo Simba Sports anashuka dimbani kumkabili Horoya AC kule nchini Guinea, na tayari taarifa mbalimbali kuhusiana na kikosi cha Simba bila shaka ulizipata kupitia Ayoma Media. Sasa hivi tuko maeneo ya Kariakoo, nimekuja kuzungumza na mmoja wa wadau wa soka, shabiki wa Simba Rogers. Atueleze tu namna ambavyo anatazama mchezo huo hapo baadaye majira ya saa 1 kamili jioni. Leo mnyama anakwenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mchezo wa kwanza hatua ya makundi. Bana Roger, habari yako? Sogea hapa kidogo.
Mechi ni leo tarehe 11 mwezi wa pili.
Kwanza kama mashabiki huku mtaani vipi, mnazungumziaje mchezo huu kwanza?
Mechi mimi huwaga napendaga sana kuongea football. Kama mwenyewe kocha Juma Mgunda anavyosema boli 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 litembee. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu. Mechi ni ngumu kwanza moja, ukiangalia Horoya katika timu 10 bora barani Afrika, Horoya pia yumo. Kwa hiyo unamzungumzia Horoya, unamzungumzia giant wa Afrika. Kwa hiyo na Simba pia vile vile ni wa 13 Afrika. Kwa hiyo kama Simba ni wa 13 Afrika, anataka atoke kwenye 13 aje mpaka kwenye namba 5. Je, tutapataje namba 5 au namba 10? Lazima tupate matokeo against Horoya. Kwa hiyo yani kitu pekee ambacho cha kumpima Simba ni kushinda dhidi ya Horoya au kutoa suluhu dhidi ya Horoya. Dhidi ya Horoya.
Mwalimu Juma Mgunda amekuwa na takwimu nzuri huko ugenini, tumeshuhudia dhidi ya Nyasa Big Bullet, dhidi ya Diagosto, amepata matokeo mazuri. Pengine huu unakwenda kuwa mchezo mwingine ambao utaonyesha thamani ya kikosi cha Simba na ukubwa halisi wa kikosi cha Simba.
Kwangu mimi kwanza ukizungumzia kwa makocha wa ndani, Juma Mgunda mimi namkubali. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kumzungumzia Juma Mgunda kwa sababu Juma Mgunda sasa hivi ni kocha namba 2. Kwa hiyo sasa hivi tunamzungumzia Robertinho. Tunapomzungumzia Robertinho, tunamzungumzia kocha ambaye amekuja na hana mechi nyingi katika Simba. Je, Robertinho ndio kipimo sahihi kwake? Robertinho mimi siwezi kumpima mechi na Mbeya City, mimi siwezi kumpima kwa sababu mimi naamini Simba bila hata Robertinho anamfunga Mbeya City. Kwa hiyo Robertinho anapimwa leo mechi dhidi ya Horoya FC ya Guinea. Je, atashinda au atatoa sare? Lakini kama atacheza mfumo kama juzi mechi na Al Hilal, mechi ya kirafiki, uwezo wa kushinda kwangu mimi ni mdogo. Yeah.
Mechi ya juzi kweli ilikuwa na utofauti gani? Kwa sababu tulishuhudia baadhi ya nyota wakipewa nafasi, wale ambao hawakuwahi kupata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba.
Kweli walicheza wachezaji ambao hawapati nafasi, lakini tunaangalia mentality kwa sababu Simba ni jeshi na mchezaji amesajiliwa Simba ni ana mazumuni aje apambanie Simba. Sawa. Wachezaji la kipindi cha kwanza walitoka waliingia maplayer kina Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, kina Chama, kina Sako, lakini bado madhaifu yalikuwa mengi sana katika defense. Kwa hiyo na hata ukiangalia yule kocha wa Al Hilal Ibenge alikuwa kashaisoma Simba. Simba ni timu ambayo inaochezea mpira. Je, tutafunga vipi? Walipiga counter attack za hatari. Je, mechi kama leo tunakwenda katika group stage. Mechi kama ya Horoya, sidhani kama atapata nafasi zile atakuacha. Kwa hiyo mimi kama mimi leo naiombea timu yangu, lakini nataka nione Simba leo dhidi ya Horoya inafanya nini. Yeah.
Pengine umekiona kikosi kikifanya mazoezi pia na namna ambavyo kiliondoka na morali hapa jijini Dar es Salaam.
Kikosi nimekiona chini ya Juma Mgunda, chini ya Robertinho, chini ya technical staff ya Simba na Ayoma pia kule kule naye imeondoka mpaka Guinea. Nimefuatilia interview zao, timu ina morali, lakini morali ya maongezi sio morali ya uwanjani. Yaani vitu vili tofauti. Yaani ni hivyo, yani vitu vile ambavyo tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi kama mimi nahitaji nione Simba leo ikimfunga Horoya ama ikitoa suluhu dhidi ya Horoya. Kwa sababu mashindano haya ukitaka ufanikiwe lazima ukusanye point 10. Yaani 9 nyumbani ni lazima utapata. Je, utapita? Lazima upate pointi 1 au 2. Kama jana ukiangalia Raja Casablanca akampiga Viper. Viper amekuja amemfunga Yanga hapa katika tamasha lao 2-0. Amekwenda kule amepigwa chuma 5. Sasa we chukulia hapo. Kwa hiyo si mpira wetu wa ndani sio kipimo sahihi cha kucheza na watu kama wale. Kwa hiyo kama sisi kweli ni wazuri, itabidi tupate matokeo nje. Hapo ndo nitakaa nitasema kweli mpira wetu umekuwa. Lakini kama unamfunga Mbeya City, unamfunga Tanzania Prison, sijui unampinga nani, bado mi bado.
Hapo hapo kwenye Raja Casablanca na Vipers watu walionekana kama kushtushwa na kushangaza na matokeo yale, ikiwemo pia mashabiki wa Simba, kwa sababu mnaye Raja, mkitoka Horoya mnakutana naye, mnaye Vipers pia mtamfuata na atakuja hapa.
Kushtusha kwa watu ambao wafuatilia football. Mimi hapa nafuatilia Raja. Raja katika timu 5 bora barani Afrika, ukimtoa National Ahli anafuata Raja. Ukimtoa Raja anafuata Esperance de Tunis. Kwa hiyo kwangu mimi kwa matokeo yale mimi mwenyewe nishai kupigwa 5 kama zile kipindi hicho ndio nachechemea katika mashindano haya. Kwa hiyo kwangu mimi kumpiga 5 Viper bado ni mtoto mdogo katika mpira, japokuwa amewekeza Uganda, amechukua ubingwa, amechukua nini, lakini bado.
Kwa hiyo kwangu mimi Raja kumpiga 5 Viper sio ni tatizo. Na sio Viper tu. Anaweza kupigwa hata Simba leo, anaweza kupigwa Yanga kesho. Umeelewa sio vizuri? Yaani kama labda hujajiandaa ndani ukawa fiti. Yaani ukataka mpira wako ujanja ujanja, kule hakuna ujanja ujanja mzee.
Kuna ujanja ujanja.
Kule ujanja ujanja hamna.
Watu wa Simba mnajulikana huko kimataifa kwamba mbinu zote pengine mnazifahamu, na leo umesema mnahitaji suluhu ya namna yoyote au ushindi wa kuchukua alama tatu pale Horoya. Unaona urahisi upo wapi mbele ya Simba na lipi liwezekane kwa haraka zaidi?
Urahisi kwanza moja tuwaheshimu. Ukitaka kupata matokeo ugenini lazima kwanza umheshimu mpinzani wako. Haijalishi upoje, haijalishi ana hali gani. Mheshimu mgeni heshima yake, ni kama vile uko zako ugenini. Zeni tumia nafasi, tumia mikimbio ambayo ilikuwa sahihi. Kweli tuna wachezaji ambao kuamua matokeo, mtu kama Fili, mtu kama Sako, mtu kama Chama, midfield pale tuna watu kweli wa kufika miguuni akina Kanuti. Kwa sababu mashindano yale utakiwi mchezaji ambaye anapiga soft touch pale, itakiwi pale kwa mchezaji ambaye mwenye quality ambaye yani anafika miguuni. Sisi wachezaji wao tunao, ukiangalia fullback ya kushoto Mohamed Hussein, fullback ya kulia Shomari Kapombe, katikati Joshua Onyango na Enoki Inonga, ni wachezaji ambao wameshamaliza katika kari yao ya mpira. Yaani wachezaji ambao wameshinda kila kitu. Japokuwa baadhi ya watu wameshinda katika mataifa yao, wengine walishinda huko walipotoka, lakini kwa Simba kwa kifupi ni wachezaji ambao wako timamu. Naamini wakitumia nafasi, haijalishi umepata nafasi ngapi. So mashindano haya yanatakiwa nafasi. Umepata nafasi tatu, tumia mbili. Umepata mbili, tumia moja. Umepata moja, tumia moja. Sio kama mechi zetu hapa, mechi na Mbeya City unapata nafasi nne unafunga moja, kule watakuadhibu. Yeah.
Kwa hiyo Simba jambo la msingi waiheshimu Horoya.
Waiheshimu Horoya na waipe heshima yao, kama wao pia wako nje. Zeni tuache wacheze dakika 15 za kwanza, na afu tuje tushambulie dakika 15 za pili, tuje tupoze mpira dakika 15 za kwanza. Hapo naamini tutakuwa tutarudi katika hali, kwa sababu kitendo cha kufika miguuni wale tukishazoea tunakuwa na confidence ya kutosha, tutapata matokeo.
Kuna pengo lolote ambalo litaonekana pengine au mna hofu juu ya kumkosa Saido?
Pengo lipo, lakini mimi sana sana kwa sababu wachezaji wote pale wa Simba wamesajiliwa kwa ajili ya kuchezea Simba, kama mwenyewe Juma Mgunda anavyosema, mchezaji ambaye usajili wa Simba ana haki ya kucheza Simba. Sasa kama wewe labda humtaki labda Chama, wewe hapo utampanga nani? Kwa hiyo yani wachezaji wote wapo kwa ajili ya kutumikia Simba. Yani Simba ni kama jeshi. Yani Simba ni kama jeshi. Kwa hiyo mchezaji ambaye amesajiliwa Simba ujue ana haki ya kucheza Simba na ana haki ya kucheza yani yale mashindano. Japokuwa tu mwalimu mwenyewe akiamka vizuri, utimamu wa mwili wa mchezaji, ataangalia amchukue nani, amwache nani ili timu ipate matokeo.
Watu wanazungumza kwamba je, ni Chama au Aziz Ki kuibeba timu huko ugenini au ughaibuni?
Mchezaji mmoja hawezi kubeba timu hata siku moja. Mchezaji mmoja mpaka labda ni awe na makalama makubwa. Mfano mfupi tumwangalia Aziz Ki hapa kwetu anapata nafasi ngapi? Anafunga ngapi? Kwa hiyo unakuta anapata nafasi 4, anafunga moja. Kule huwezi kupata nafasi hizo. Yaani mimi nazungumzia wewe ukicheza na local player wa ndani, tofauti unapoenda kucheza na watu wa nje. Yaani ni vitu viwili tofauti. Kwanza watu wanafundishwa mpira tokea wadogo, wanajua jinsi gani ya kukaba na kutumia nafasi. Kwa hiyo kwangu mimi yani nitamuona Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Chama ni mchezaji mzuri kwa kwetu kwa ndani hapa. Ni wachezaji ambao yani wako vizuri. Lakini kwa kuibeba timu sio mchezaji mmoja, lazima wachezaji 11, benchi la ufundi, supporter, mashabiki, tupambanie nchi, kwa sababu kule inawakilisha nchi ujue. Kule sio Simba wala Yanga. Kule wala wanapigania nchi. Kwa hiyo na sasa hivi kama unavyoona Tanzania inawaka nini, kama hao Simba viti Tanzania, ukienda Yanga haya hao wameingia udhamini. Kwa hiyo inatakiwa sisi tumwakilishe vizuri rais wetu Samia, kwa sababu sisi tunaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo lazima tumpe faraja mama. Huwezi jua tukimpa faraja mama, tukiingia robo unashangaa akatujengea hata viwanja vitatu vinne. Kwa sababu mtu hawezi akatoa hela yake lakini kila siku mnaishia hapa, haiwezekani. Lazima mfanye vizuri. Kwa hata mtu akikaa rais, waziri mkuu, si waziri wa fedha kina Mwigulu Nchemba, mpira kwetu umekuwa. Kwa hiyo sasa hivi subiri tutengeneze miundombinu. Miundombinu ambayo ilikuwa bora, viwanja ambavyo vilivyokuwa safi, hakuna kando kando, hakuna nini, marefa wasafi, VAR pia Bongo hapa ije, Yanga akishinda goli ashinde goli kihalali, Simba akishinda goli ashinde goli kihalali. Hapo mimi nahisi ndio utakuwa mzizi wa fitina.
Mchezo wa aina gani mnatarajia kama mashabiki, mgumu au wa kawaida na burudani?
Mama we dadangu. Yaani kwa kifupi, yani leo katika mtihani wa kwanza wa Simba Sports ni leo dhidi ya Horoya. Yaani ukizungumzia Horoya huwezi kufanisha na Nyasa Big Bullet. Ukizungumzia Horoya huwezi kuzungumza na Diagosto, ni vitu viwili tofauti. Horoya ya top 10 ya Afrika. Sasa vimepita vilabu vingapi? Kwa hiyo yani Horoya ni timu ambayo inasema wale tatizo lao hili, ile ni timu ambayo ya juzi. Yaani wale hawana mashabiki. Yaani wale sio kama unavyoona Raja. Umeelewa? Yaani wale hawana mashabiki na ndio maana wale Santemo wana struggle sana kupata matokeo kwa sababu wale hawana ile support. Yaani wale kama Azam, wale kama Singida.
Si umeelewa vizuri? Lakini wale rahisi kama ingekuwa kama Raja, experience mashabiki wao National Rally, mzee. Pale ukienda pale mzee utoki.
Unasikia kelele tu.
Unasikia kelele tu hatari sana.
Nikushukuru sana na pengine Simba watakie lolote la heri pamoja na Young Africans hapo kesho.
Mimi kwa Simba naombea Mwenyezi Mungu atusimamie mechi yetu leo saa 1. Mwenyezi Mungu atie nguvu pale na sisi wa Tanzania tuisupport, awe Simba awe Yanga, timu ifanye vizuri kwa sababu inapofanya vizuri Simba inafanya vizuri Tanzania. Upande wa pili Yanga Afrika wana kikosi kizuri, lakini kitachoangusha Yanga Afrika ni uzoefu, kwa sababu wachezaji ambao walikopo Yanga ukichukua mmoja mmoja, kwangu mimi bado hawana uzoefu. Labda mtu kama Aziz Ki, mtu kama Khalid Aucho amecheza Uganda, ana exposure ya kutosha, yuko vizuri, talent anayo. Labda katika fullback pale katikati acheze Dumbia, acheze na Yannick Bangala. Namba 6 pale labda kidogo wampeleke hata, yani wampeleke hata Shwaboy au labda acheze hata, yani lazima wabadilishe pale katikati kwa sababu mtu kama Yannick Bangala anakashacheza huko, kacheza National Rally, sio kacheza wapi, sio kacheza wapi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani yuko vizuri. Kwa hiyo kwa kifupi Yanga pia mimi nawatakia kila la heri. Siwezi nikasema oh bana Yanga, sisi hapa tunaongea football. Sisi makando makando yetu ni huku huku wenyewe. Umefunga goli na Geita Gold nje, weka pale tuondoke, lakini kule hakuna Israel Mkongo kule. Kule hakuna Ramadhani Kayoko kule. Kule hata mama kule hakuna kule. Yani kule kuna mpira, yani kule ukiangalia sema pale nimefunga goli ile goli la halali. Kwa sababu kama mechi ya jana umeona mechi na Zamalek na wale jamaa. Zamalek jana kafungwa nyumbani kwake pale. Lakini wale wamefungwa penalti na ile penalti refa alikuwa hajaona. Ile penalti ameona lazimeni. Amesema wewe weka pale na kadi ya njano. Je, kwetu mambo hayo yapo? Yaani ile Zamani akanyosha mkono bana, Yanga kashika weka pale penalti, Prison piga Yanga, piga penalti kwa Yanga. Marefari wetu kwanza watabidi pia wajitathmini, yani wasiwabebe wabebe Simba na Yanga. Yani mfano kama Azamu. Azamu amewekeza kweli lakini bado wana Usimba na Uyanga na ndio maana wala hawafiki kokote. Mtu kama Singida pia bado. Kwa sababu wewe ukitaka uchukue ubingwa wa nchi lazima uzifunge Simba na Yanga. Sasa unakutana nao mechi 10 unashinda moja, utachukua ubingwa?
Maliza ndugu yangu.
Mimi nimemaliza.
Nikushukuru sana.
Haya, asante sana.